Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni familia ya Mungu katika ibada ya misa siku hii ya leo, tukimshukuru Mungu kwa kutuamsha salama leo tunapoadhimisha Dominika ya 18 ya mwaka C wa Kanisa. Lakini hapa parokiani kwetu kwa Mtakatifu Marta leo tunafanya sherehe ya somo wetu Mtakatifu Marta. Hivyo tumuombe Mtakatifu Marta atuombee tudumu katika imani, tudumu katika kumtegemea Mungu na atuongoze kama wanaparokia, tuwe na umoja, tuwe watu wa kumtumikia Kristo kama Marta alivyofanya. Niwapongeze sana kwa kumwenzi somo wenu, hongereni sana. Ndugu zangu, tukiri na tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Ninamuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu ambaye mwanao Yesu alimwita Lazaro atoke kaburini akiwa hai tena, akakubali kukaribishwa katika nyumba ya Martha, utujalie ili kwa kumtumikia Kristo kiaminifu katika wenzetu tustahili kulishwa pamoja na Maria maneno yake matakatifu, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mhubiri. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake. Hayo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hayo ni ubatili. Neno la Bwana. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Ingekuwa heri leo msikie yake, msifanye migumu mioyo yenu. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristu, yatafuteni yaliyo juu, Kristu aliko Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristu katika Mungu. Kristu atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmemvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristu ni yote na katika yote. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka.
Mtu mmoja katika mkutano alimwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi uliojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu vilivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asitajirishe kwa Mungu. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema kila wakati. Watu ni wema, watu ni wema sometimes, watu ni wema sometimes. Ndugu zangu, familia ya Mungu, kwanza niendelee kuwapongeza kwa kumwenzi somo wenu Mtakatifu Marta siku hii ya leo. Hongereni sana. Mtakatifu Marta kawaida tunamwadhimisha tarehe ya 29 ya mwezi wa 7, lakini kwa sababu ilikuwa siku ya kazi, basi ninyi mmeamua kuifanya siku hii ya Dominika ya leo ili muweze kusherehekea kwa furaha zaidi. Hongereni sana. Niombe, kuna mtu anaitwa Lazaro humu ndani? Lazaro usimame. Maria. Wewe kama unaitwa Maria wewe simama. Ehe, tuwapongeze manake leo Marta nimewaletea Marta mmoja. Sasa hebu simama basi wakuone. Marta, Marta msimame. Yaani nyie hamna Marta hata mmoja hapa Mikocheni. Aise, mjitahidi basi walau nyie vijana mnaozaazaa batizeni basi mtoto mmoja hata mumuite Marta, somo wa parokia yenu mkose kweli. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Marta. Marta ambaye amemkaribisha Yesu nyumbani kwao. Marta ambaye dada yake ni Mariamu na kaka yake ni Lazaro. Marta huyo anamkaribisha Yesu nyumbani kwao na anamueleza Yesu, ungalikuwapo kaka yangu asingelifariki. Anamwomba Yesu, Yesu anamfufua Lazaro. Marta anatumia vitu vyake na vipaji vyake kumtumikia Kristu.
Anatumia vipaji na karama alizopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumtumikia Kristo. Tuombe kwa maombezi ya Mtakatifu Martha yale ambayo tulionayo, vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia, mali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, tuzitumie kwa ajili ya kumtumikia yeye. Ndicho alichokifanya Martha. Leo kanisa pia linafanya siku ya kuviombea vyombo vya habari ulimwenguni. Vyombo vya habari vitumike kwa ajili ya kulieneza neno la Mungu. Katika masomo ambayo tumeyasikia, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mhubiri, tunaweza tukalielewa vizuri kama tutalilinganisha na Injili ya leo. Tukisoma haya masomo mawili kwa pamoja, tutaweza kuelewa kwa nini Mhubiri anasema mambo yote ni ubatili. Anasema mambo yote ni ubatili kwa sababu haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia hapa duniani, kama hatutayatumia vizuri, maana yake hayatakuwa na faida kwetu. Lakini si kwamba anasema ni ubatili tu bila sababu ya msingi. Yeye anataka kutuonyesha kwamba Mungu ametupa vipaji na karama hapa duniani, ametupa mali za hapa duniani, lakini Mwenyezi Mungu anahitaji tuzivitumie vyema kwa ajili ya kusaidia wengine, hasa wale wenye shida. Kwa hiyo mhubiri anasema haya mambo yote ni ubatili kwa sababu yatapita. Tutayaacha hapa duniani, sisi tutakufa, na tukishakufa hatubebi chochote. Ndio maana somo la Injili, Yesu anatualika katika Injili hii kwamba hivi vipaji ambavyo Mungu anatujalia ni kwa ajili ya kuvitumia hapa duniani na kusaidia wengine. Ndio maana anatoa huu mfano, huyu mtu anayemwambia tugawie urithi wetu mimi na ndugu zangu. Lakini Yesu anamuuliza mtu, wewe nani ameniweka mimi kuwa mgawaji kati yenu? Na anawapa huu mfano kwamba shamba la huyu mtu limezaa, ana mavuno mengi, anajidai na hizi mali alizonazo. Ndio maana anasema navunja haya maghala yangu yote, nijenge yaliyo makubwa na niweke huko mazao yangu, alafu niambie roho yangu pumzika, ule unywe. Lakini Mungu anamwambia mpumbavu wewe, leo roho yako inatakwa, wanaitaka roho yako, manake unakufa. Sasa ukifa hizi mali utamwachia nani? Hizi mali ambazo umejikusanyia utamwachia nani? Na ndugu zangu, niwaombe tutafakari. Akina mama mtanisamehe kwa sababu huu mfano napenda kuutolea kwenu. Kuna akina mama mna tamaa ya kununua vitu. Yaani ukienda chumbani kwake, mstari wa viatu ukianza hapa mpaka mwisho na upande wa kule vimejaa, mara virefu mara vifupi. Sasa una viatu 365, unaweza kuvivaa kweli? Nguo zimejaa makabati, yani. Ndio haya Yesu anatuambia. Yaani wewe unavyo vingi mpaka kiasi kwamba hujui utavipeleka wapi. Na ndugu zangu, kweli tunakusanya mali za ajabu. Kuna watu yani ana magari ukihesabu hapo nje kwake ukaenda kuyaangalia, yaani kila siku mtindo wa gari ukitoka ananunua, mtindo wa gari ile ukitoka ananunua. Lakini akija ndugu yake mtoto ametoka kijijini maskini, hawezi hata kumsaidia ada ya shule. Lakini una mabilioni ya pesa. Ndio hii Yesu anasema utayapeleka wapi? Ni mwaliko ndugu zangu, tutafakari haya tuliyonayo. Mungu ametupa vipaji na karama hizi ili na sisi tuwasaidie wengine. Unasikia watu wanauawa, unamuua mtu ili upate mali. Tunafanya ushirikina wa ajabu kwa sababu ya kutafuta mali. Sasa Yesu anatuambia utazipeleka wapi?
Mimi nilifurahi sana nikasema kwamba nisingelikuwa padri, kazi ya kufanya ambayo unapata pesa bila kuhangaika ni kuwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu mganga wa kienyeji wala hakudanganyi, wewe unakwenda mwenyewe unampelekea. Anachofanya tu ni kwa kusoma akili yako. Sasa nakuambia we baba, ukitaka kupata hela ukienda ba, sawa? Si mnataka kupata hela jamani? Wewe unafanya biashara, ukienda ba usinywe zaidi ya bia mbili. Na wakati anajua ukienda ba unakunywa kreti. Sasa kama unakunywa bia mbili, kama ni za bei gani sana ni shilingi 5,000. Hujasave kweli? Anakuambia usinunulie watu ba. Wewe anajua ukienda ba unakunywa shilingi 200,000, ukirudi nyumbani 200,000 imekwisha. Sasa kwa nini usiwe tajiri? Anakuambia usiangalie angalie wewe baba, wewe unaangalia angalia akina mama huko, ukichungulia huko nje huko, hela yako yote inakwisha. Au uchungulie sasa uko unaonga wanawake, si uta jamani. Ni rahisi au sio rahisi? Yaani mganga hajakudanganya, hajakuambia na wewe unapeleka pesa. Ukija huku unaangalia kwenye akaunti yangu na milioni 10. Unasema nimekuwa tajiri. Kumbe ni zile hela tu mganga amekufundisha nidhamu ya kuzitumia. Sasa kuna waganga wengine waongo, na mimi nisingekuwa mganga mwongo. Mimi ningekuwa mganga tu ule kukuambia ukweli, wewe uweke hela zako vizuri, uwe tajiri. Sasa haya ndugu zangu, tunaalikwa, ni mwaliko katika injili ya leo na masomo ya leo. Yanatualika tuwe watu wema, tuwe watu wakarimu. Na ndio maana Paulo katika somo la pili anatuambia mmefufuliwa pamoja na Kristu, muyaache yale yasiyomstahili Kristu, muyaache, kwa sababu tayari tumefufuliwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Manake tumetoka katika maisha ya dhambi tukamrudia Mwenyezi Mungu. Tusikubali tena kurudi huko. Ndio maana anatuambia tuache uongo, mambo ya uasherati, mambo ya ushenzi tuache. Ndio Paulo ametualika hayo. Na ndugu zangu, tunaposali na kuviombea vyombo vya habari leo, tuombe ili haya ambayo tunayatumia yatusaidie katika kueneza neno la Mungu, na vyombo vya habari kweli vitumike katika kumwenzi Mwenyezi Mungu, katika kumhubiri Kristo. Naamini kwamba Yesu angalikuwapo leo, mnafikiri asingetumia WhatsApp? Si angemwambia Petro tu mara moja akapeleka pale, kanunue mikate Petro, analeta. Lakini kati ya vitu ambavyo pengine Dominika iliyopita tulisikia habari ya Sodoma na Gomora. Sodoma inaangamia kwa sababu wanakosekana watu wema 10. Sasa naamini kama enzi zile kungelikuwa na hivi vyombo vya habari kama vya leo, nadhani isingekuwa Sodoma tu kuangamia, ni ulimwengu ungeangamia. Nyewe mnavyofikiria kuna dhambi gani ambayo wakati ule walitenda ambayo sisi hatutendi? Kule Sodoma na Gomora, mnafikiri kuna dhambi ambayo wao walitenda sisi hatutendi? Ipo? Mimi naamini moja moja tu, kwamba hivi vyombo vya habari, matumizi tunayotumia mabaya ya vyombo vya habari ni dhambi mbaya. Sasa kule Sodoma walikosa hiyo. Vyombo vya habari tunataka tuvitumie vizuri kwa ajili ya kuwasiliana. Lakini leo 6 nikikupigia simu 6 uko wapi? Niko hapa Mikocheni. Lakini uko wapi? Saa hizo sijui uko Moshi. Kama nakudai pengine unajua unanidai, unaanza kunidanganya, mimi nimesafiri bwana, niko Moshi. Lakini uko wapi? Sasa uongo ni dhambi, sio dhambi? Uongo ni dhambi au sio dhambi? Ndio Paulo ametuambia katika somo la pili ili tuache uongo. Na hivi vyombo vya habari tunavitumia kwa ajili njia isiyo sahihi, kudanganyana, kusema uongo. Kwa hiyo tuvitumie vizuri. Mtakatifu Martha aliweza kutumia vizuri ulimi wake. Ndio maana anakwenda kwa Yesu, anamwambia Yesu, uoni hivi ndugu yangu anisaidii? Maria anamsikiliza Yesu. Martha anafanya kazi nyingi.
Si kwamba hatuhitaji, vinahitajika, lakini vyote viwili. Hawa wawili Martha na Maria walikuwa si dada tu wa kimwili, lakini pia ni dada wa kiroho, kwa sababu walikuwa katika imani ya kumtegemea Kristo, na ndio maana wameweza kufika katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tunapoadhimisha sherehe hii ya leo, tumwombe Mtakatifu Martha, Maria na Lazaro watuombee ili sisi tuwe rafiki wa Yesu, tumhudumie Yesu, tumkaribishe nyumbani kwetu, tumkaribishe katika mioyo yetu, na siku moja tukutane naye kule mbinguni. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa na Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anayeleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Katika mfano, tajiri alisahau kwamba mali haiwezi kusalimisha maisha yake. Utusaidie tusiabudu mali na kusahau amri ya upendo. Ee Bwana. Tajiri huyu alifariki dunia bila kuwa na faida ya utajiri wake. Utufundishe kwamba usalama wetu haupatikani katika lundo la mali ya dunia, bali katika wewe, Ee Bwana. Kosa la tajiri huyo lilikuwa kujifikiria binafsi tu. Utusaidie kukumbuka wajibu wetu na kuwapa chochote wenye shida. Ee Bwana. Mapambano mengi duniani yanatokea kwa kuwa wenye mali wanawanyima wenzao mahitaji ya maisha. Utuhimize kuhakikisha kuwa kila mtu anapata haki yake. Ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, sikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tuliyoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, katika watakatifu wako sisi tunatangaza kuwa wewe ni wa ajabu. Tunakuomba kwa unyenyekevu, wewe mtukufu, ili kama vile ulivyopendezwa na utumishi na mapendo yao, hali kadhalika yakupendeze matendo ya utumishi wetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe kwa njia ya ushuhuda wa ajabu wa watakatifu wako unalistawisha daima kanisa kwa kulipatia nguvu mpya, na unatujalia sisi ishara za hakika za upendo wako. Lakini pia sisi twahimizwa na mfano wao bora na kusaidiwa siku zote na maombezi ya matakatifu hadi mafumbo ya wokovu yatimizwe. Kwa hiyo, E Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa furaha.
Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea hivi uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletao wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Martha msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, ambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, na tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa furaha tutakiane amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Pokea sakramenti takatifu ya mwili na damu ya mwanao pekee, utuepushe na mambo yote yanayopita, ili kwa mfano wa watakatifu Martha, Maria na Lazaro tuweze kukutumikia kwa mapendo ya kweli hapa duniani na hatimaye tufurahie kukuona wewe daima mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niendelee kuwashukuru tena. Tunampongeza Sister Martha na tunamuomba awaombee basi hapa Mikocheni tupate kama kuna mtoto hajabatizwa jamani wa kike, mpeni jina Martha. Nawashukuru na kuwapongeza nyote. Bwana awe nanyi. Mungu aliye utukufu na furaha ya watakatifu, aliyewaimarisha ninyi kwa maombezi yao bora, awabariki na baraka isiyo na mwisho. Ninyi mliookolewa na maovu yaliyopo sasa kwa maombezi yao na kuongozwa na mfano wa maisha yao matakatifu, mjaliwe daima kumtumikia Mungu na jirani. Kanisa takatifu la furahia kwamba wanawe wanaunganika katika amani ya kudumu na wateule mbinguni, Nanyi mjaliwe kumiliki pamoja na hao wote furaha za makao ya mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni.